Majina yangu kikamilifu ninaitwa Boniface Anyisile Kajunjumele Mwabukusi. Kwa hiyo wengi wanaita jina la Mwabukusi kwa sababu ya urahisi, lakini jina langu sahihi kabisa mimi ni Kajunjumele. Kwa hiyo ni Boniface Anyisile Kajunjumele Mwabukusi. Mimi asili yetu sisi, wazazi wangu asili yao ni eneo la Busokelo, ambao mama yangu anatoka eneo la Mwela katika kijiji cha Kandete, na baba yangu anatoka Ikubo katika eneo la Mabwe katika kata ya Ruteba, na mama yangu yuko kata ya Kandete ndiko alikotokea. Mimi nimezaliwa, wazazi wangu walikuwa Arusha, kwa hiyo mimi sehemu nilipozaliwa, mimi nimezaliwa Kambi ya Fisi, Ngarenaro. Ndipo sehemu nilipozaliwa. Na baadaye nimekulia katika maeneo tofauti tofauti ikiwemo eneo la Ngaramtoni ambayo iko katika wilaya ya Arumeru mkoani Arusha, ambako ndiko nilikoanza elimu yangu ya msingi katika shule ya msingi Ngaramtoni ambayo iko Ngaramtoni ya juu, njiani tu karibu na shirika la kilimo wakati ukielekea Namanga, ndipo shule niliposoma shule ya msingi. Tumezaliwa tuko kadhaa katika familia yetu, lakini mimi ni mtoto wa pili katika familia. Mimi ni mtoto wa pili katika familia ya Anyisile Kajunjumele Mwabukusi pamoja na Tabitha Ikunda Pigale. Kwa hiyo mimi nikiwa Kandete watu wananiita Pigale, wananiita Mwasanyota, yote ni majina yangu kwa sababu ile ni babu yangu mimi, mzaa mama, lakini nikiwa Ruteba wananifahamu ni Kajunjumele, kwa sababu huyo ndo babu yangu mzaa baba. Kifamilia mimi nimeoa na watoto kadhaa na ninafanya shughuli zangu kikazi kama wakili wa kujitegemea, ndio kazi ninayoifanya mpaka sasa, lakini vile vile najishughulisha na kilimo pamoja na ufugaji mdogo mdogo. Kimsingi mimi kielimu nimesoma shule mbalimbali kwa sababu nilikuwa nikihamishwa hamishwa kulingana na wazazi na wakati fulani kulingana na mazingira. Nilianza shule ya msingi katika shule ya Ngaramtoni kama nilivyosema, lakini baadaye nikasoma shule kadhaa ikiwemo shule ya Kandete pamoja na shule za Ipiela katika elimu yangu ya msingi, ambapo nilimaliza mwaka 93. Lakini baada ya hapo nilijiunga na shule ya sekondari ambazo ndo nilisoma shule kadhaa. Nilisoma shule ya Endarofta ambayo iko Karatu, wilaya ya Karatu, mkoani Arusha, ambapo nilisoma kwa vidato viwili. Baadaye nikahamia shule ya Sia sekondari ambayo iko Sanya Juu mkoani Kilimanjaro, ambako napo nilisoma kwa vidato viwili, kidato cha tatu na cha nne. Baada ya hapo kidato cha tano na sita nilisoma shule ya Arusha Meru, baadaye nikasoma Bondeni, ndiko nilikomaliza sekondari. Na baada ya kumaliza hiyo elimu niliendelea kufanya. Mimi nimezaliwa kwenye familia ambayo baba yetu alifariki mapema sana. Alifariki mapema tukiwa watoto wadogo, kwa hiyo sisi tumelelewa na mama. Kwa hiyo katika kukua kwangu kote na kufika hapa nilipo, mchango mkubwa ni wa mama yangu, Tabitha Ikunda Pigale, ambaye alihakikisha anafanya kila alichoweza ili kuprovide kwa sisi watoto wake. Kwa hiyo nilipomaliza shule, mimi nilikuwa ni mtu ambaye napenda kujitegemea sana. Mimi nilikuwa napenda kujaribu kujitegemea toka nikiwa shule ya msingi, nilikuwa nikijitahidi, mara zote nilikuwa nikimwangalia mzazi wangu anavyohustle. Kwa hiyo nilikuwa najitahidi kufanya jambo lolote lile ili nione kwamba nijiridhishe kwamba nimepunguza ule uzito na ile changamoto inayomkabili. Kwa hiyo ni mmoja, nimezaliwa kwenye familia zile ambazo watoto wanaanza kujitegemea mapema sana. Mimi naweza kufanya vibarua, kama ni kwenye mashamba ya watu nimefanya vibarua hivyo. Nimefanya biashara ndogo ndogo za kujikimu, kuhakikisha napata kalamu, napata uniform, napata socks, napata nini kwa ajili ya kwenda shuleni.
Kwa sababu sikutaka na sina tabia sana ya kupenda utegemezi. Lakini vile vile katika ukuaji wangu vile vile nimekuwa nikifanya biashara ndogo ndogo katika kujikimu, kufight ili kuweza kwa hiyo niko shuleni nilikuwa naenda na mambo yote haya. Na mimi nilianza niko kidato cha 4 kwenda cha 5 tayari nishaanza kupanga. Kwa kupanga, kujitegemea, kujaribu kujitegemea, kuwa na maisha yangu. Kwa hiyo na mimi nilikuwa napenda, mama yetu alikuwa anatu encourage na he was not hakuwa mzazi ambaye anazuia mtoto kufanya kile kitu kilicho ndani yake. Mgogoro wake mkubwa tu alikuwa hataki nicheze mpira. Kwa sababu mimi ni mchezaji, mimi nilikuwa na daka, mimi ni goalkeeper mzuri tu, nimecheza vizuri sana Mishumta, nimecheza vizuri sana Umiseta, lakini nilikuwa nacheza kwa kujificha kwa sababu mama yangu mzazi hakupenda kabisa mimi niwe mchezaji. Kwa hiyo mara nyingi hata nilikuwa nikitumia jina tofauti tu kujaribu ku disguise mtu asijue. Kwa hiyo mambo mengi yote mzazi wangu alinisupport. Kwa hiyo baada ya kumaliza elimu yangu ya form 6 nilijaribu kuomba kwa sababu nilikuwa nikipenda kwa wakati ule, sikufanya vizuri sana. Mimi ni mtu wa wastani tu na akili za wastani kulingana na shule zilizokuwa tukisoma, na kozi niliyokuwa nikitaka kusoma mara nyingi nilikosa kulingana na vyuo, ambapo basi niliendelea kustruggle na katika kufanya struggle zangu mimi vile vile nilikuwa nimeendesha daladala. So I'm hustle. Mimi nimeendesha daladala, usinione hivi, mimi ukinipa daladala mimi nakuchapia gia vizuri kabisa. Chomeka, chomoa, fanya nini, mimi daladala naendesha vizuri kabisa. Kwa hiyo nimeendesha, ukienda sehemu mbalimbali za mkoa wa Arusha, nenda vituo kwa mfano, barabara za Arusha, Kijenge, Mwanama, Arusha, Duka Bovu, Monduli, Arusha, Kisongo, Duka Bovu, Makuyuni, Mto wa Mbu mpaka Karatu, Arusha, Duka Bovu, Makuyuni mpaka haya maeneo Minjingu. Nimefanya sana kazi kwa miaka kadhaa. Kwa hiyo nimeendesha daladala. Kwa hiyo wakati naendesha daladala, kwa sababu niliacha kusoma, nikaanza kupata changamoto mwenyewe, kwa sababu nilikuwa napenda kujiendeleza, na basi nikawa naendesha daladala huku nasoma chuo kikuu Huria cha Tanzania, ambacho baadaye baada ya kusoma nilihitimu, na baada ya kuhitimu bado nikarudi nikawa naendesha daladala tu, nafanya shughuli zangu, naendesha daladala, nafanya biashara ndogo ndogo, kwa sababu mama yangu alikuwa ni broker wa Tanzanite, alikuwa anafanya kazi ya Tanzanite, na mara nyingi alipenda atufundishe kufanya ile kazi. Sasa mimi sikuwa navutiwa sana, sio kwa sababu siipendi biashara, lakini nilikuwa na kaukorofi kidogo. Mimi nilikuwa nahisi kwamba nikiongozana na mama nitakuwa kama nashindwa kujitegemea. Kwa hiyo nakaa kwenye kwapa la mama ili kuendelea kulelewa. Kwa hiyo mara zote I wanted to do something else ili kuridhika kwanza binafsi kwamba no, I'm grown up na ninaweza nikapambana na future. Kwa hiyo wakati nasoma chuo kikuu Huria nilikuwa nafanya shughuli zangu za daladala, lakini mara zote wenzangu labda tunapofika wenzangu wanakwenda kuvuta bangi au kulewa au kufanya nini, mimi nilikuwa napaki gari pembeni, na kila siku nilikuwa nazidisha kama lita 3-4, naiacha gari kwenye silence, nawasha, naanza kusoma vitabu vyangu pale. Kwa hiyo mara nyingi nilikuwa na avoid kulala. Kwa mfano nikisafiri kwenda sehemu ambayo inanilazimisha kulala, na ili kujiepusha na vishawishi nilikuwa napenda kubaki muda mrefu kwenye gari yangu nikisoma, ambapo labda nilikuwa nasoma masaa 4 mpaka 5 usiku. Kwa hiyo kulala nilikuwa nalala masaa 2 au 3, kesho naamka naendelea na shughuli zangu. Mchana nikifika tulikuwa tunasema kilo au nini, ile kusubiri abiria, mi basi nilikuwa nikipaki gari langu pembeni naendelea kusoma mpaka nika graduate vizuri tu. Namshukuru Mungu. Na baada ya kugraduate, sisi tulikuwa baadhi ya wanafunzi wa kwanza kwanza wa chuo kikuu Huria.
Kwa hiyo tulipata changamoto hata ile field attachment, yani mtu kukupokea, watu walikuwa wapendi. Watu wanahisi kwamba labda mtu aliyesoma Open University is not competent, kitu ambacho sio kweli. Kwa hiyo baadaye nilipata ugumu sana mimi kupata eneo la mazoezi. Niliomba sehemu kama 5 6, zote zilizokuwepo Arusha na karibu zote hazikunikubali. Lakini siku moja nilienda tu kwa trial kwa mzee Joseph Conrad D'Souza, wakili ambaye ni marehemu kwa sasa. Huyo naweza nikasema ana mchango mkubwa wa mimi kuwa hivi nilivyo kwa upande wa kwanza. Huyo naye ana kitaaluma kwa sababu alinipokea pamoja na mtoto wake ambaye ni Menrad D'Souza. Walinipokea vizuri, tofauti na sehemu zingine ambako mpaka mwingine aliwahi kunihoji kwa kuniangalia usoni kama kweli mwanasheria anaweza akatoka Open University, a competent lawyer, jambo ambalo kwa kweli I was so annoyed na it made me cry, nililia. Nakumbuka niliwahi kuongozana na wakili mmoja, nadhani umbali kama kilomita 5, nikijua amenikubalia. Kwa hiyo nikawa kwa sababu nilimuomba kwamba au sitamuelemea kwa lolote au kwa chochote, mimi ninachoomba anisaidie tu nipate eneo la kufanya mazoezi yangu kwa vitendo. Lakini nakumbuka tulipofika kwenye mlango wa mahakama, karibu na mahakama, na mvua ilikuwa ikinyesha, aliniambia ukiona niko kimya nimekataa. Ndio jibu aliloniambia. Kwa hiyo ni kitu ambacho siwezi kusahau. Kwa hiyo basi tukaanza, wakati ule kulikuwa na unaanza mahakamani. Nilianza mazoezi mahakamani, baada yake unaenda kwa mwanasheria mkuu. Kwa hiyo nilivyokuwa mahakamani pale, kuna dada alikuwepo pale ambaye ndio sasa alinitambulisha kwa kina Memrad D'Souza, ambaye yule dada nilivyomsimulia, siku hizi yeye ni mwanasheria wa serikali, basi akaniombea kule na kwa D'Souza walinipokea. Kwa hiyo wakani expose, wakanipa mafunzo kwa vitendo, nikapata exposure kubwa. Mzee yule alikuwa akitushauri sana kuhusu uadilifu, kuhusu commitment katika kazi, kuhusu punctuality katika kazi, kuhusu umuhimu wa kufanya research kwenye kila kitu unachokifanya. Kwa hiyo kitaaluma, mi niseme wazi, kuwepo hapa na jinsi nilivyo, I owe a lot to the D'Souza family kwa sababu they participated a lot, na ndio na hakika bila Mungu kuwaweka watu, ina maana mimi nilikuwa nimeshakata shauri kubadili kwenda kusoma kitu kingine, lakini baada ya kupata hii nafasi then ikani encourage nikaendelea kufanya. Baada ya muda nikaona kwanza nika petition muda mrefu kuwa wakili. Wakati ule kulikuwa na changamoto, una petition unaona uko karibu, baadaye unaenda unajikuta haupo, unafanya nini? Ilikuwa sio kama sasa hivi wanavyokwenda law school. Sisi tulikuwa tuna petition, basi baada ya kukamilisha pupillage una petition, then unaitwa unakwenda kufanyiwa mtihani. Wakiridhika na uweledi wako basi unapita. Basi nikaona kwamba inachukua muda mrefu sana. Mimi nikaamua kwenda serikalini, sikumbuki ni 2007 au 2008 au na 9 hivi. Nikaenda kufanya kazi serikalini. Nilifanya kazi kwa muda, na kikubwa nilichokuwa nikienda serikalini nilijua kwamba naenda kupata fursa ya kucontribute, lakini baadaye nilikuja kuona changamoto kubwa. Unajua changamoto niliyoiona ni kwamba unajua ukishafanya kazi private kwenda serikalini ni ngumu sana, kwa sababu serikalini kuna changamoto kadhaa. Changamoto ya kwanza, unakuta mambo mengi hayaendi kwenye competence based, yanaenda kwenye mtu amekaa muda gani. Kwa hiyo unakuta unakuwa na mkuu wako au mtu anayekusimamia ambaye yuko kwenye nafasi ile kwa sababu amekaa muda mrefu, sio kwa sababu anafahamu au ni competent ambaye anaweza akadeliver kwa benefit ya nchi. Kwa hiyo mara zote unapojaribu kuwa proactive unakutana na majibu ya kukatisha tamaa, ikiwemo majibu ya wewe umeanza kazi lini? Mimi niko hapa toka hii wizara ikiwa idara. Wewe unajua nini? Who are you in this government? Au wewe una haraka sana. Wewe unafikiri hii serikali imeanza siku nyingi, sio wewe tu mwenye hii serikali. Kwa hiyo ukitoka private, ukifanya kazi private alafu unataka kwenda kufanya kazi serikalini, kila siku utajikuta Gombana, yani kwa sababu private umezoea kutaka kuona matokeo. Yani kwa mfano nikifanya jambo fulani nataka nilifuatilie nione limekamilikaje. Serikalini sivyo ilivyo, kuna a lot of bureaucracy, a lot of protocols. Sasa katika mwisho wa siku nikajikuta mimi nakuwa na feel harassed, yani na najisikia aibu kwa sababu unaweza kukuta mnaenda kwenye mkutano wa kimataifa, kuna mambo mengi mnayatolea ripoti voluminous, lakini karibu mambo unaweza kukuta 70% mpaka 80% ni mambo ambayo yangeweza kufanyiwa kazi na hata yasiwemo kwenye ripoti kabisa za nchi, kwa sababu utakuta mambo yale yako clear, tuna sera clear, tuna sheria clear, wala ya mambo hayana shida yoyote, yangeweza kuwa harmonized, nchi ikaqualify na ikaonekana ni nchi ambayo ina vigezo vingi tu vya kimataifa. Lakini sasa kutokana na watu kufanya kazi kwa mazoea, hawaruhusu mianya mipya ya kuleta mambo mapya ambayo yanakuwa na tija kwa nchi. Kwa hiyo unakuta ni harassment. Kwa hiyo mimi nikaona inaniletea matatizo kwa sababu sikutaka kazi kwa sababu ya fursa tu ya pesa, nafasi, vyeo vile na nini. I wanted to deliver, mimi ndivyo nilivyo. Kwa hiyo I opted to resign, nikaacha kazi 24 hours. I had to pay the government their dues ili waniache niondoke, nikaanze upya kujitegemea kama mwanasheria wa kujitegemea.
Ukiwa wizara gani hapo?
Hapo nilikuwa ni Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto. Kwa hiyo nikaona hapana, kwa hali ilivyo, it is, yani I don't feel like used or like being beneficial to the ministry, labda nina fursa yoyote kwa serikali. Nikaona tu ni sehemu ya kukaa, kuongeza mishahara, kuongezewa mshahara, kukaa na kula na safari na nini. Then I opted that narudi kuanza kufanya kazi zangu mwenyewe kama wakili wa kujitegemea. Ndipo tukaanza kazi, nilirudi D'Souza, tukafanya kazi D'Souza Chambers and Advocates, tukafanya kazi kwa kipindi. Baadaye nikaamua kufungua ofisi yangu, ambayo ofisi yangu tulifungua vile vile kwa makubaliano na maridhiano na D'Souza, na alicontribute kwa kiasi kikubwa katika kuniunga mkono katika kufungua ofisi. He almost given me everything required kwa mtu kufungua ofisi. Kwa hiyo Menrad D'Souza, he did a lot kuni support wakati nataka kusimama mwenyewe, na up to the moment tunashirikiana kufanya kazi mbalimbali zinavyojitokeza, kwa sababu mi niseme tu ukweli, I owe a lot to them, I owe a lot to kwa namna walivyofanya. Kwa hiyo kimsingi kitaaluma nimeishia katika eneo hilo, na kuwa kwa sasa nikifanya shughuli zangu hapa Mbeya, ambao mbali na kufanya shughuli zangu kama wakili, lakini naweza nikasema 99% au 98% kazi yangu ni za kujitolea, hasa zile zinazohusu jamii katika grassroots level, kuhusu haki ardhi, kuhusu haki za binadamu, mambo ya unlawful arrest and imprisonment, mambo ya good governance and rule of law, yaani utawala wa sheria na utawala bora, ndio mambo ambayo nimekuwa nikiyafanya katika maeneo mbalimbali hasa ya kanda yetu ya kusini huku, kuanzia mikoa ya Rukwa, mikoa ya Songwe, Mbeya. Nimekuwa nikifanya kazi sana kwenye maeneo haya kuhusiana na masuala mbalimbali yanayohusu haki za binadamu. Lakini vile vile nimekuwa nikifanya kazi kwa wateja wachache ninaopata, wanafanya kazi ya uwakilishi mahakamani, ambao nimekuwa nikifanya kwa kipindi chote. Kwa hiyo kitaaluma mimi nimebezi huko sana sana kwa kutumia uzoefu wangu serikalini, lakini uzoefu wangu katika kufanya katika private practice. Kwa hiyo mimi niliopt eneo hilo, lakini vile vile katika maisha yangu binafsi mengine ya kisiasa, mimi ni mwanasiasa na nimewahi kushiriki siasa kupitia vyama mbalimbali ikiwemo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo niligombea jimbo la Busokelo mwaka 2015. Kwa hiyo lakini ilipofika mwaka 2018 kulitokea kutokuelewana kwa kiasi kikubwa upande wa Chadema. Kwa hiyo nika opt kwamba kwa maslahi mapana ya upinzani, na kwa sababu mimi naamini katika siasa za mageuzi, Basi nika cross kwenda NCCR Mageuzi ambao nilishiriki uchaguzi mwaka 2020 na ambapo tulishinda jimbo la Busokelo. Nasema kabisa tulishinda kwa sababu mimi nina fomu zote na ninajua tume ya uchaguzi ilichokifanya kutangaza mtu ambaye hakuchaguliwa na watu wa Busokelo kuwa mbunge. Kwa hiyo mimi nilifungua kesi, lakini baadaye niliondoa baada ya kupata complications za kiafya ambazo zilikuwa zikihitaji gharama kubwa, lakini wakati huo huo jaji akinipa wiki 2 niweke zaidi ya milioni 12 kama security ya kuendelea na kesi. Kwa hiyo nikaliacha hilo hapo, nika opt kuondoa kesi ili niendelee kujiuguza, kwa sababu vyama vyetu, chama nilichogombea mimi ni kidogo, chama kilikuwa kina pesa na nisingeweza kudeposit na kuendesha kesi na wakati huo najiuguza at par. Kwa hiyo niliopt kuondoa kesi.